Siku ya jana bwana, unafahamu kwamba ilianza mibaruzano kati ya Niffer na Anko T, lakini ghafla gia ikabadilikia angani, mchezo kamia kwa Niffer na Resty, gwiji au kiranja, au sio? Baada ya Niffer kuzungumza vitu vingi, kumsema Anko T, kumbaruza kwelikweli kwenye Insta story yake, inaonyesha kwamba Resty aliingia live. Baada ya kuingia live sasa akaanza kuzungumza baadhi ya vitu kumuhusu Niffer kama ambavyo amekuwa akifanya mara nyingi. Likimtokea Niffer basi yeye huwaga anaingia live na kuzungumza na kuanza kuyasema yale ya ndani ambayo yako chini ya uvungu ambayo yanamuhusu Niffer. So alizungumza vitu vingi. Baada ya kuzungumza sasa Resty, Niffer ndo akaja kuingia sasa kwenye Instagram yake na kuposti video akiwa amepanic kweli kweli, akimsema Resty kwa nini anamfuatilia kwenye maisha yake, kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anataka kuyafukunyua ya kwake kila siku. So hii ni moja kati ya video ambayo alianza kuzungumza Niffer akiwa amepanic kweli kweli. Nataka uanze kumsikiliza hapa, then tutayachambua moja baada nyingine ambayo yanafuata.
Za kujibujibu ovyo watu mitandaoni. Nataka nikuulize, Wewe huna kazi za kufanya? Wewe kazi za kufanya huna. Ukilala unamwaza mtoto wa Mwanaisha, ukilala unamwaza Niffer, ukilala unamwona Jennifer Lopez, ukilala unaiona Niffer Cosmetics, unaiota, unashtuka, mambo yanakushutua. Biashara huna wewe. Tiketi za ndege kukata hujui, kufuata vipodozi hujui, umeanza biashara leo. Wewe huyo Jennifer Lopez, Jennifer Lopez unayemsema Jennifer Lopez, dada Mwampua, dada fulani, anakuwasha nini wewe? Anakuwasha nini wewe? Niwe si mkamilifu, niwe mkamilifu, niwe na changamoto, nisiwe na changamoto, inakuhusu nini wewe? Umenizaa mama yangu wewe, shangazi yangu, una undugu na baba yangu. Jana mke zima, hata aibu huna. Nimekukalia kimya mara nyingi sana. Nilikuomba msamaha makusudi, nilikutumia zile message za msamaha makusudi. Kila mtu alikuwa anakataa, niliwaambia sikiliza, nafanya hivi ili jidhihirishe. Huyu ni mtu wa design gani? Huyu ni mtu wa aina gani? Unanielewa? Na Mungu, yani akili hii alionipa Mungu, Mungu ndo anajua. Nilikuomba na usipokuwa na haya uka screenshot ukapost, afu baadaye ukajidhihirisha tena wewe ni mtu wa aina gani, ndio ujue mimi sina shida. Naishi maisha yangu. Kukosea, changamoto, kuwa na utofauti na watu ni jambo la kawaida. Wangapi tumegombana na wazazi mara ngapi mpaka tunafika kuwa watu wazima? Tumegombana na wazazi mara ngapi? Hata mimi ni binadamu, kuna sehemu nitateleza, kuna sehemu watanikosea. Mimi wapi uliwahi kuniona nimekuja mtandaoni? Yaani kuna mtu kanikosea, kachukua hivi, hajalipa vile, imekuwaje? Mimi ndo sina malalamiko, sina watu wa kuwalalamikia maisha yangu yote. Kwa nini nakaa kimya? Sizungumzi? Ndo maisha. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana vitu vyake. Eti unakuja kuambia watu, sijui ulikuwa unaambia watu anakopa, hana stock, biashara ni stock. Haya, duka langu umeliona? Nafuata mzigo wangu, huna hata haya, umekaa. Yaani watu mnapigwa, ila ni dead stock. Wewe ndo mlinzi wa stock wetu, ndo unatulindiaga store wewe, Niffer Cosmetics. Hata haya huna. Mwanamke mzima, una mtoto wa kike, waga hata unawaza huyo mtoto akija kuolewa familia yake itataka kufanya background ya mama yake. Wakija kufanya background ya mama yake, mama yake alikuwa na kazi ya kuandama watu mitandaoni. Unakuwa na heshima gani wewe? Huyo mtoto ataenda chuo, hao wenzake atakaoenda kusoma nao chuo watakuwa na heshima gani kwake? Watamtizama vipi huyo mtoto? Mimi si mkurupukaji na sipendi kabisa kuzungumza, kwa sababu mimi huwa nikizungumza situkani.
So hiki ni moja kati ya kitu ambacho Niffer alikizungumza, and by the way alizungumza kwa kupanic sana.
Unasikia
Hii ni video ya kwanza tu ambayo nimekuwekea hapa, namna ambavyo alicharuka kweli kweli. Yaani sije kuona Niffer akizungumza kama hivi, akimjibu mtu kama hivi. I don't know. Resty alianza kuzungumza kitu gani ambacho kilimfanya Niffer panic kwa seli. Alizungumza vitu vingi, aliposti video kama tatu hivi, nyingine nitakuja kuwekea baadaye. So kwa upande wa Resty alikuja kujibu, alijibu na alijibu vitu vingi, akazungumza vitu vingi sana. Alisema mambo mengi ya Niffer mpaka ya ndani mpaka mahusiano yake na kila kitu, lakini Niffer aliendelea kuzungumza na video ya juu pia alikuwa anaendelea kumuonya akizungumza kwamba kwa nini anaendelea kumfuatilia, amekuwa kama mwanga hivi, anakuwa naye karibu muda wote. So sikiliza na hii video.
update, kiwanja Buhongwa hakijanunuliwa sijui ni nini. Wewe ulichangia hata Wewe ulichangia hata mia? Wewe unayetaka mimi nikifanya kitu chochote nije kuripoti kwako? Waliochangia wanajua kwamba kiwango chetu cha pesa ni kiasi fulani. Mpaka sasa hivi tunatafuta kiwanja, sina hata mia ya huyo kaka, pesa zote yule Enoki anazo. Waliochangia wako taratibu, na ndio wao wako wanatusaidia Mwanza, vitu vyote viko pale dukani. Wewe kama nani wewe? Kama nani wewe, eh? Uja kutoa update za vitu mimi ninavyovifanya. Monitoring spirit, I rebuke you in the name of God. I rebuke you. Yani mimi na wewe Resty, au watoto wako naonea huruma sana. Naonea huruma rafiki zako, watu wako wa karibu, mtu yoyote aliyekuwa karibu yako namuonea huruma sana. Wewe ni type ya mtu unaweza mtilia mtu dawa akafa ukiwa unamchekea kwenye meza. Achana na maisha yangu, nimekuvumilia kwa muda mrefu sana. Hivi vitu mimi vinaweza vikawa vinishtui na wala viumizi. Nina wazazi, ninaye mama yangu ninayempenda na kumheshimu, nina wadogo zangu ambao wananitizama kama mfano, nina wafanyakazi dukani. Respect the people I work with. Sijawahi kukuzungumzia kwa sababu una familia, una mume ndani, una watoto. Siwezi kuvunja heshima kwa mtu kama wewe. Nasali mimi hata kama sivai ushungi wakati wote. Achana na maisha yangu, shetani mmoja. Achana na maisha yangu na kutoa katika maisha yangu kwa nguvu za Mungu. Kaangaike na waliokuhangaisha. Kama kuna mtu alikufunga sehemu kwenye bahari huko, na muomba akakufungua akili yako, ufahamu irudi, ujijue ni mwanamke na una watoto, unahitaji kuwatunza. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi Resty, achana na mimi. I am done. This is my last conversation to you. I am done with you. Wewe ni shetani, achana na maisha yangu. Stop embarrassing me. Stop trying to ruin my life. Stop talking about me. Hata kwa mafumbo, nakwambia wewe, kuna siku utajichanganya vibaya. Kuna siku ulichukua picha yangu ya blender ukaichukua ukaiweka kwenye lipeji lako tu unaziba sura. Resty, there is a day without a name. You will not believe it. I am not kama unavyoniona. I respect my customers. I respect my business. You're not going to step on me. Ukitegemea nitakuangalia hivi. Ni miaka miwili inaenda. Hutaki kuacha. Endelea.
Bana, kwa namna ambavyo Niffer anaonekana hapa, kama Resty angekuwa karibu angeweza kupokea hata ngumi. Yaani tempa iko juu kweli kweli, alipanic sana kutokana na maneno na vitu ambavyo alivizungumza Resty. Baadaye Resty kuna video ambazo alikuja kuziweka mwenyewe kwenye ukurasa wake Instagram, lakini alikuja kufuta baadaye. Alizungumza vitu vingi sana kumhusu Niffer. Moja kati ya video ambayo alizungumza kumhusu Niffer na akagusia vitu vingi ni hii. Leo nataka usikilize kidogo kwa upande wake namna ambavyo alimrarua Niffer kama ambavyo Niffer alifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Kile kuna mtu kanipigia simu hapa leo, simtaji, anonymous from Mwanza. Hii ni simu ya ofisi. Tunaanza na hiyo afu tunafuatia mengineyo. Akaniambieje, dada, uliona kitu fulani? Nikamwambia mimi sijaona. Akaniambia kwamba nisikilize dada, huko Mwanza dalali nani, madalali huko wanasema yule mtu msumbufu. Kwa nini hicho kiwanja sijui cha Buhongwa hakijanunuliwa? Nikamwambia kulikuwa na, akasema kulikuwa kuna la kununua kiwanja Buhongwa. Buhongwa dada ni nje ya mji huko Mwanza, hakuwezi kukosekana, yani vinapatikana kwa haraka. Sasa pesa zilizotumwa kule kuna nini hazijanunuliwa bado. Kasema jamani, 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 niliwaelekeza kipindi cha waziri mkuu, mkaniambia a
Like so, kama hujaelewa hii video, kitu ambacho alikuwa na kigusia Resty hapa ni kama anasema Niffer ni tapeli, kwa sababu hivi karibuni alichangisha michango ya kumsaidia kijana mwenye ulemavu kule Mwanza. Akasema kama Niffer amepiga zile pesa, na kama umetazama vizuri utaona video ambayo Niffer akizungumza kuhusiana na hicho kiwanja, anasema wanasubiri madalali nini na vitu vingine viendelee, wanaendelea kushughulikia mambo ya kiwanja. Lakini Resty alizungumza kwamba Niffer na sponsor anaishi na waziri, alizungumza vitu vingi sana. Cha kufanya subscribe, video utazikuta nyingi zaidi kuhusu story hii. Kama ulimiss jana, basi tafuta bando lako la popcorn uweze kutazama vitu ambavyo vinaendelea kuihusu history ya Niffer na Resty ambayo ni bifu mpya kabisa.
gani kitu gani? Me, I have my family, Have my businesses. Eti nimwonee wivu wivu upi?